Nimeona ukiwa unatoa majini watu wengi sana na wakiwa wanahangaika. Kwa nini unayatoa majini kwa namna ile? Hautumii nguvu, kupitia tu maybe visomo na yanatoka yenyewe na kugaragara na kukili matatizo yao.
Kwanza hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kutukutanisha. Swali lako, kwa nini tunawatoa majini katika hali ile? Kwanza tuelewe kwamba mwanadamu ndio khalifa katika ulimwengu. Maana ya khalifa kwamba ndiyo kiongozi. Na kwa kuwa ndiyo kiongozi, Mwenyezi Mungu ametupa uwezo wanadamu kuweza kuwafanya majini vile tunavyotaka, endapo utakuwa na elimu nao hawa majini. Majini ni viumbe dhaifu, endapo utakuwa na elimu nao utawafahamu, lakini usipowafahamu ni viumbe wabaya na ni viumbe hatari. Kwa mara nyingi watu wengi wanakuwa wanastaajabu pindi wanapofika katika dua zetu, na sio wewe peke yako, kwa namna ya staili inayotumika. Sisi tunatumia staili ya dua kubwa zaidi, staili ya dua, na kwa kupitia dua tu unaweza ukakuta tukawaamrisha majini. Watu wengi walio kuniuliza pengine una herizi, nikawaambia hapana, mimi situmii herizi. Wengine wameniuliza kwamba unatumia pengine pete, nikawaambia hapana, hatutumii pete, bali tunatumia kuburi ambazo Mwenyezi Mungu katujalia kwa kutumia aya tukufu zilizopo katika Qur'ani, ambazo ukizisoma aya hizo jini huweza kukutii, na ukimwamrisha kutoka katika mwili anakuwa anatoka katika mwili wa mwanadamu huyo na kumwacha mwanadamu huyo akiwa yupo salama salmini.
Okay, sawa, yanakutii. Kwa ina maana una uwezo wa kuamrisha majini yakakuletea hata utajiri wewe hapo ulipo.
Majini unaweza kuamrisha, lakini ni haramu kumwamrisha jini kwamba niletee utajiri, au kumwamrisha jini kamuibie mtu fulani niletee mali. Unaweza kuamrisha, na majini unaweza kuamrisha kwa kitu kidogo. Leo jini unaweza kumwamrisha kamuue mtu kwa kutumia njiwa tu, ukampa pengine nakupa njiwa huyu hapa, nenda kamuue mtu fulani, akatii jini. Lakini ni haramu kuamrisha majini kukutii kwa kuwaletea vitu, ni haramu. Sisi tunachofanya ni kufanya dua na wale majini waliokuwemo katika miili ya wanadamu, kwa sababu mwanadamu mmoja anaweza akakaliwa na majini hata 170. Kwa hiyo wakisikia vile visomo tunavyovisoma hulalamika kwa maumivu. Kwa pale huwa tunatoa tangazo kwa jini anayetaka asiendelee kuumia katika umwili wa mwanadamu atoke. Na utakuta majini wengi wanajisalimisha. Baada ya kujisalimisha tunawalisha kiapo, wanatoka katika mwili wa mwanadamu huyo, na utakuta mambo mbalimbali yanakaa sawa. Na ndio maana watu wengi wanafika katika kituo chetu baada ya kushiriki dua tunazozifanya, utakuta jini anatoka. Na mtu huyo ukiangalia historia yake anaweza akakwambia nimezunguka sehemu mbalimbali, mwingine nimetengeza chano lakini jini hajatoka. Mwingine unaweza kukuta wanaleta nguo hapa, nguo nyeusi, pengine vitambaa vyekundu, wengine mpaka tunguri ambavyo wanavyo katika majumba yao, lakini jini hajatoka. Lakini baada ya kuhudhuria katika visomo vyetu kupitia aya maalumu ambazo Mungu amezieleza katika Qur'ani, jini anatii na kutoka katika mwili wa mwanadamu huyo.
Okay, sawa. Kuamrisha majini ni kosa. Niambie, kuna majini mazuri na majini mabaya?
Naam, Mungu anasema ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Hatukumba majini na wanadamu, na sababu ya kuumbwa kwao ni kuja kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Majini wazuri wao wanamuabudu Allah, na majini wazuri tunaomba eleweke kwamba hawaingii katika mwili wa mwanadamu. Ingawa leo wapo majini anaweza akapanda katika mwili wa mwanadamu akakutajia akakutoa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wako majini wanaweza akapanda katika mwili wa mwanadamu wakasema mwanadamu huyu nataka aswali, mwanadamu huyu nataka afunge, mwanadamu huyu sitaki atembee kichwa wazi. Wako majini wanakwambia na kulinda juu ya wachawi. Tunasema zote ni mbinu za kumkamata mwanadamu awe chini yao. Hao wote ni wabaya. Jini mzuri hapandi katika mwili wa mwanadamu, kwa sababu kitendo cha kupanda katika mwili wa mwanadamu anamletea maumivu mwanadamu, anamletea madhara mwanadamu. Jini mzuri yeye na mwanadamu ni sawasawa na bangi na kituo cha polisi. Hamsogelei mwanadamu, haingii katika mwili wa mwanadamu, hamletei mashaka mwanadamu.
Sawa, kwa haya majini ambayo huwa yanawapa watu mali yakidai kwamba ni majini mazuri, kwamba nataka kufanya kitu hiki, nao ni majini maovu ambayo yanaamua kumpa mtu mali ili mali endelee kumtawala.
Tunarudia tena kusema jini mzuri hapendi kujishughulisha na maisha ya wanadamu.
Jini mzuri kwa vipi?
Majini mzuri ni yule ambaye kwamba anatii amri ya Mwenyezi Mungu kama wanadamu. Tunaposema sheitani wa kijini ni yule jini anayefata utashi wa nafsi yake. Bimaana anaweza akajisikia kwenda kumzini mwanadamu, akenda akamzini mwanadamu. Anaweza akajisikia kumvaa mwanadamu akamletea maradhi, akamvaa mwanadamu akamletea maradhi. Huyu ndo tunaita sheitani wa kijini, maana yake ni jini mbaya. Jini mzuri ni yule ambaye kwamba anafata maamrisho ya Mungu, bimaana yeye na mwanadamu wanakuwa mbali mbali. Yeye anaishi katika ulimwengu huu kufata amri ya Mungu, ni kuswali na yeye na kufunga na yeye na kutii amri ya Mungu na kuishi katika ulimwengu wake wa kijini. Jini mzuri hafanyi fungamano la ndoa na mwanadamu, lakini jini mbaya huwa anafanya fungamano na ndoa na mwanadamu. Leo wako wanadamu wanafunga ndoa na majini. Kwa hiyo yule ni jini mbaya, kwa sababu jini kaumbwa kwa ulimi wa moto, mwanadamu kaumbwa kwa udongo. Kwa hiyo hawawezi hawa wakakaa pamoja, kwa sababu maumbile yao ni tofauti. Mwanadamu akikaa miaka mingi ni miaka 100, miaka 120. Tena akifika miaka 120, 130 inaweza ikawa historia katika mji kwamba huyu amekaa muda mrefu, lakini jini anaweza akakaa mpaka miaka 1000. Kwa hawezi huyu jini kutokana na maumbile yake aliyomuumbia Mungu akafanya fungamano na mwanadamu. Fungamano imma la ndoa, akafanya fungamano imma la kumpa riski, akafanya fungamano imma la kumlinda katika mwili wake. Hawa wote ni majini wabaya.
Sawa, nilifanya interview na Dr. Sulle, one of the best spiritual teachers, spiritual matters as you are. Akasema kwamba majini mazuri yapo, na yeye ataendelea kulisema hilo na ataendelea kuliunga mkono hilo kwamba majini mazuri yapo na majini mazuri yanaweza kuamrisha kupata pesa. So alikosea, hakuwa right kusema kile ambacho amekisema.
Haya mambo kila mmoja anasema mambo kutokana na ufahamu wake, kutokana na uelewa wake. Lakini narudi tena pale pale kutokana na vitabu vinavyoeleza kufanya fungamano na jini akakutafutia riziki ni katika makosa makubwa. Sisi tumewekewa vitabu vya Mungu. Ikiwa riziki zako zinayumba, kuna dua maalumu za kufungua riziki zako zikae sawa. Kwa mfano katika Qur'ani kuna majina 99 ya Mwenyezi Mungu. Kuna majina 99 ya Mwenyezi Mungu katika hii Qur'ani. Liko jina maalumu unaweza ukalitumia kumwomba Allah kupitia jina hilo na ikawa ni sababu ya riziki zako kuwa nyepesi. Katika hayo majina 99. Tunaposema majina 99 ni kama wizara leo katika dunia. Ni kama wizara katika nchi yetu. Kuna waziri wa maji, kuna waziri wa miundombinu, kuna waziri wa elimu, kuna waziri wa ajira, naye anahusiana na masuala ya ajira na kadhalika. Sasa majina nayo yamesimama kama wizara maalumu hizi kulingana na shida uliyokuwa nayo. Liko jina maalumu ambalo Mwenyezi Mungu ameliweka, ukilitumia jina hilo riziki zako zafunguka na mambo yako yakaa sawa sawa. Kwa hiyo kuyatumia majini ni katika makosa makubwa. Tutumie kitabu cha Mwenyezi Mungu kumwomba Allah, kutumia majina ya Mwenyezi Mungu kumwomba Allah. Ziko swala maalumu za kufungua riziki zako zikakaa sawa sawa na mambo yakawa mazuri.
Kwa hiyo Sulle alikosea
Ndio maana nikasimama katika
upande wako wewe, si ndio?
upande wangu mimi haiko sawa sawa, hayuko sawa sawa kuyatumia majini katika masala ya kujipatia riziki.
Inabidi atumie majini kwenye masuala gani?
Majini hatutakiwi kuyatumia, tunatakiwa tutumie Qur'ani, tutumie Sunna. Majini na sisi hatutakiwi kuwa na fungamano la aina yoyote. Majini na sisi hatutakiwi kuwa na fungamano la aina yoyote. Na ndio maana hata katika kituo changu hichi, hata jini akisema yeye mzuri, kama wewe ni mzuri, kwa nini unakaa katika mwili wa mwanadamu? Kama wewe ni mzuri, toka, kuwa mbali na mwanadamu.
Kama wewe ni mzuri, katii amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si kukaa karibu na mwanadamu, si kukaa katika mwili wa mwanadamu.
Nitaje njia tatu ambazo huwa wanatumia kuadhibu wa majini mpaka tunaona wanagaragara vile.
Njia ya kwanza ni katika dua. Ziko kwa aya katika Qur'ani ambazo ukizisoma majini wanasikia maumivu. Nafikiri umeona pale aya mbalimbali zilizokuwa zinasoma. Kwa hiyo ya kwanza ni Qur'ani tukufu. Njia ya pili, kama pale unavyoona tunatoa maji sisi kupitia maji ambayo kwamba tumeyafanzia dua mbalimbali. Maji yale atakapoyatumia mtu ambaye kwamba anasumbuliwa na sheitani wa kijini, akiyatumia jini anasikia maumivu katika mwili, na anaweza yule jini akiendelea kukaa atapata jambo moja katika mambo matatu.
Yapi?
Jini atakapotumia maji mtu mwenye jini, la kwanza, jini anaweza akapofuka macho yake kama ataendelea kukaa katika mwili wa mwanadamu ambaye kwamba ametumia yale maji ambayo kwamba huwa tunayatoa. Ima asipopofuka macho yake atavunjika miguu yake. Na ndio maana wanalalamika wakati mwingine majini wengine wakiwa wamepanda katika vichwa vya watu waliokunywa maji yale ama kunawa katika mapaji yao ya uso, jini analalamika kwamba haoni. Ama unaweza ukakuta jini huyo akapata ulemavu. Na atakapopata ulemavu, maana yake ni kwamba lile tatizo alilokuwa nalo mwanadamu yule utakuta linaanza kupata nafuu, kwa sababu kile kitu kilichomo mwilini kwa mwanadamu huyo kimeanza kupungua nguvu. Ama jambo la tatu, akiendelea kukaa jini yule anapoteza uhai, bimaana kwamba anakufa. Lakini kabla kutumia maji hayo, kwanza huwa tunatoa tahadhari na tangazo kwa wale mashaitani wa kijini waliokaa katika miili ya wanadamu kwamba tokeni kwa salama na amani, kwa sababu kukaa katika mwili wa mwanadamu ni katika makosa makubwa, munawaletea dhulma wanadamu. Leo kuna wanadamu wamekaliwa na majini hawapati watoto, na wakati vizazi wanavyo hawapati watoto. Leo kuna wanadamu wamekaliwa na majini wanazeeka nyumbani hawapati ndoa. Kuna wanadamu wamekaliwa na majini wameparalyze, na hususan ukiparalyze mkono wa kushoto mara nyingi ni mashaitani wa kijini. Kuna wanadamu wamekaliwa na majini, wengine walizaliwa wanaona lakini hawaoni. Kwa hiyo huwa tunatoa tangazo. Kwa hiyo njia ya pili ni kutumia maji maalumu. Na njia ya tatu, wakati mwingine huwa tunatoa unga maalumu unaotokana na miti mitukufu. Njia hii inatumika kuweka katika unga ule, kuweka katika viganja na kuupuliza. Tunapoupuliza, kama maeneo yale kuna mtu ana shetani wa kijini, hata utakapomgusa tu unga ule, yule jini utakuta anapiga ukelele, na inakuwa ni sababu ya kutoka na kulalamika kwa maumivu kwamba anaumia, na inakuwa ni sababu ya kutoka katika mwili wa mwanadamu huyo.
Kwa hiyo itoshe kusema Sheikh Kassim Maalim Qassim majini yanayamudu.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, sio mimi bali ni uwezo wa Mwenyezi Mungu. Na Mungu ametuahidi kwamba tukimuomba anajibu maombi. Tukimuamini Mungu, utakapomuomba kwa kumuamini, mambo yanakaa sawa sawa. Kwa mimi binafsi kusema na yamudu, hapana, bali kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kupitia vile alivyotufundisha Allah tunayamudu. Naam, naye anatoa
Hayakusumbui.
kukusumbua. Unajua haya majini, utakapokuwa ni mtu wa adhkari, utakapokuwa ni mtu wa sunna na faradhi hukosi, si rahisi kukusumbua. Inapelekea kwamba mwili wako unakuwa kama ukuta. Ukuta, mtu akichukua mpira akiupiga katika ukuta, mpira unadunda na kumrudia yeye mwenyewe. Kwa hiyo alhamdulillah kwamba hawanisumbui mimi wala wasaidizi wangu. Na mara nyingi mtu anapoletwa katika ofisi hapa au anapokuja katika zile dua za pamoja, kama ana jini wa kutumwa, utakuta mara nyingi wale waliotuma shetani yule wa kijini ndo wanakuwa na hasira na wewe uliyemtoa, kwa sababu wanakwambia unajitia kimbelembele katika jambo lisilokuhusu. Lakini utakuta atakapoelekeza hasira kwako, utakuta wanadunda kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunaambia tu ndugu zetu wanaotuangalia, wanaotusikiliza kwamba hakuna jini asiyetoka katika mwili wa mwanadamu kama atafanyiwa utaratibu uliokuwa sahihi. Mtu asikae nyumbani akakata tamaa akasema nimezunguka mashariki magharibi, jini hatoki. Jini anatoka na mwili unabaki ukiwa upo salama.
Okay. Sawa. Nataka niulize hiki kitu. Kwa nini wanawake huwa wanapandisha na sio wanaume? Na kwa nini pale hajaanguka wanaume, alianguka wanawake?
Wanaume wanaangukaga wakati mwingine, lakini wanawake mara nyingi wanakuwa wao wanasumbuliwa sana na haya mashetani wa kijini, na sababu ziko nyingi. Sababu ya kwanza kwamba wanawake wanaongoza sana kukaa chooni muda mrefu kuliko sisi wanaume. Kukaa chooni muda mrefu, mara nyingi unaweza ukakumbwa na haya viumbe mashetani wa kijini, kwa sababu chooni ni nyumba ambazo kwamba majini wanapenda sana kuzitumia, ni nyumba zao. Ndio maana ukiingia chooni, ingia kwa mguu wa kushoto, fanya dua maalum na usikae chooni muda mrefu, kwa sababu ni sehemu ya dharura. Kwa wanawake wanakaa muda mrefu kuliko wanaume. Hii ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili, wanawake wanaongoza kukaa katika vioo muda mrefu. Vioo, kukaa kujiangalia, huwa wanatumia muda mwingi katika kioo. Unaweza ukawa na safari na mkeo, ukaanza kumwambia ajiandae yeye, akaanza kuoga yeye, akaanza kuvaa yeye, wewe ndo unaenda kuoga, basi utatoka msalani, utavaa nguo, yeye bado yupo katika kioo. Wanachukua katika kioo muda mrefu, na kioo kile kina madini ndani yake, na majini wana asili ya kupenda vitu vyenye madini. Na ndio maana unaweza ukakuta mzazi mwingine anakwambia huyo mtoto usimwangalize kioo, asikae katika kioo mtoto mdogo, na sababu kubwa kwamba akikaa anaweza akakumbwa na hawa viumbe ambao ni mashetani wa kijini. Kwa hiyo sababu ya pili inayopelekea dada zetu, mama zetu, wanawake kwa ujumla kuwa na majini wengi, wengi wanaanguka katika suala la majini kwa sababu wanachukua muda mwingi katika vioo. Na sababu ya tatu, mwanamke na mwanamume wengi wanaopenda kulala wakiwa hawana nguo ni wanawake. Wana tabia wao kulala kujifunga kanga tu. Usingizi ukikolea utakuta kanga iko mashariki, yeye magharibi. Unapolala bila ya nguo, unapolala mtupu, ni rahisi kukumbwa na mashaitani wa kijini. Ndio maana hatulakiwi kulala tukiwa watupu, tulale tuna nguo maalumu za kulalia. Sababu nyingine wanawake kukumbwa na matatizo mingi ya wajini kuliko sisi, wanawake wanaongoza kukasirika zaidi kuliko sisi wanaume. Unaweza kukaa katika nyumba pengine isipite siku 10, mkeo ukamkuta kakasirika bila ya sababu. Bila ya sababu, huwa ni watu wa kukasirika kasirika sana. Naam. Na wanawake kwa sababu wanaongoza jambo la kukasirika hili, inapelekea kukumbwa sana na mashaitani wa kijini. Hasira za mara kwa mara inapelekea majini wa kukumbe. Leo vile vile unaweza kukuta wanawake wengi wanafuga sana kucha kuliko wanaume. Makucha hayo wamepaka rangi, juu wana rasta, akioga ametoka kujamiana na mumewe, akioga anaanzia katika uso anakuja chini kichwani huku, kwa sababu ameweka rasta.